Ni tarehe 26 mwezi wa 6 2025, mtazamaji wa Gift Online TV. Ni siku pia kupinga matumizi ya madawa ya kulevya, ambapo ni mwisho wa kilele, na kilele hichi kinafanyikia katika mkoa wa Dodoma kule, ndo kilele hichi kinafanyikia kule. Kwa hiyo tuzidi kupinga matumizi ya madawa ya kulevya ili familia pia zisiweze kuingia katika makundi ambayo sio mazuri, kwa sababu tunaona watu ambao wanaingia kwenye madawa ya kulevya huwa wanateseka kweli kweli. Ukimuona tu hivi mtu ambaye ameingia kwenye swala zima la madawa ya kulevya, utafahamu kwamba yana ubaya kiasi gani. Karibu ndani ya Live Theater tukiweza kujadili mada kwa siku hii ya leo, ambayo mada hii kwa siku ya leo inasema, je, ni kweli unaweza kuwa na mahusiano na mtu asiye na malengo na wewe? Tuweza kujadili hapa vyema kabisa moja kwa moja kwa siku hii leo. Habari za wakati huu?
Salama, sijui za kwako.
Mimi niko poa.
Yeah.
Sijui kwa upande wako.
Mimi niko poa, tumeweza tena kukutana siku hii ya leo katika kuzungumza mawili matatu, kuweza kumuelimisha, kumhabarisha, lakini pia kumburudisha mtazamaji wa Gift Online TV.
Ndio. Sawa, tunajadili mada kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Tunajua kwenye swala zima la mahusiano, lazima watu wengi huwa wanawaza malengo zaidi.
Yeah.
Kwamba mkikaa pale bana, mtu na mpenzi, lazima mjadili tunafanyaje ili tuweze kujikwamua zaidi kiuchumi.
Okay.
Pengine kwa upande wako wewe unaweza ukaishi na mtu asiye na malengo na wewe, au ni yule mtu ambaye ana malengo na wewe pengine ndio unaweza ukaishi naye?
No, naweza kuishi na mtu ambaye hana malengo, lakini tukumbuke malengo yanatokea mbele. So siku ya kwanza napokutana na wewe pap, nimekutana na Juma kwamba Juma hapo hapo nitamuona Juma ananipenda kweli.
Ndio.
Juma sio kwamba anataka kuna ile hit and run, lakini pia Juma ni mtu mwenye malengo na mimi. No. Huwezi kuwa na mtu tu na mtu siku ya kwanza ukawa na malengo naye. Lakini kuna yule mtu anajua kabisa huyu nafanya naye mahusiano, lakini ni mimi ni wa kupita tu, sio wa kudumu.
Ndio.
Na yule mtu anakuwa na ratiba hiyo au akili yake inamtuma hivyo. Bwana wewe ni Tobi, namtongoza mtu fulani, huyu nitakuwa naye ni wa hapa na kuondoka. Lakini wewe unajikuta huwezi tena kuondoka.
Ndio.
Ulikuwa una malengo, lakini katika ile safari ambayo mnaenda nayo unajikuta tayari uko kwenye malengo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwanzoni naingia na wewe, uwe unayo hauna, tunaingia kwenye mahusiano. Cha msingi nimekupenda, malengo yatatokea mbele ya safari.
Tuingie.
Na vipi
Sasa pengine kama hajaonyesha dalili za hapa mwanzo, unataka kuniambia malengo yatakuwepo kweli?
yatatokea mbele? Na ukae ukijua nikikupenda wewe Tobi au wewe Tobi ukinipenda mimi Esther, una uwezekano 100% wa kunibadilisha mimi niwe kile unachotaka wewe.
Ndio.
Na mimi na uwezekano 100% kukubadilisha wewe ukawa kama mimi ninavyohitaji mwanaume wangu awe hivyo. Yeah.
Kwa hiyo unaona hivyo.
Ndio.
Sawa, mimi kwa upande wangu hasa siwezi nikaishi na mtu ambaye nitakuja kuishi naye alafu tusiwe na malengo.
Ndio. Okay, kwa hiyo unajuaje una lengo na mtu ambapo mmekutana siku ya kwanza?
Sasa yeye mwenyewe sio siku ya kwanza tumekaa labda siku wiki, tuseme wiki moja, mbili, tatu, mwezi, miezi miwili, ndio.
Okay, nipe kabla hujaenda mbele, nipe limit ya mtu ambaye huyu nitakuwa nina malengo naye, unakaa naye muda gani? Nipe limit ambayo ikipita muda huu ujue hapa mna malengo.
Tuseme ukishakaa naye miezi miwili mitatu, huyu utajua ni ule wa kuacha au ni mtu ambaye utaendelea naye.
Hapo ndo unaona malengo au wa kuendelea naye. Okay.
Kwa hiyo kuna zile dalili utaweza kuzianza. Sasa kama mtu ni anataka iPhone tu ndugu yangu, anataka gari tu, anataka gari, anataka iPhone, pengine hataki kukupa ni mbinu gani ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kupata umpatie.
Dalili mbili ambazo unaona huyu mtu sifiki naye ni zipi? Okay.
Hapo huyo mtu huwezi ukaishi naye.
Lakini sidhani kama from nowhere tu tumekutana nikakwambia na kuona we mwenyewe una hilo gari.
Ndo miezi miwili umekaa naye.
Nikakwambia bwana Tobi mimi nataka gari, wakati wewe huna hilo gari.
Ndo hivyo sasa. Lazima nikwambie kwamba mtu hajakupa mbinu yoyote ya kuweza kupata. Labda pengine ndio mtu ana pesa.
Okay.
Akataka hilo gari lakini hajakupa ni mbinu gani. Yaani labda angekwambia si unaweza kufanya biashara hii moja mbili tatu ukawa umeongezewa kuwa na pesa, lakini hajawahi kukuhusisha na masuala yoyote ya hela, alafu baadaye anataka iPhone.
Okay. Kwa hiyo ikatokea mimi Esther nikakwambia maji haya ya uzima unaweza tukaongea na mtumishi wa Mungu Gideoni, tukayachukua, tukawa ajenti wake, tukayasambaza, tukapata ile hela. Nikikushawishi hivyo pia unaweza ukaniingiza kwenye mfumo kununulia mimi gari. Maana tayari nishakupa njia ya kupata wewe hela.
Bora amekwambia hata hicho kipande ambacho kina uhusiano na jinsi gani ya kutafuta pesa.
Okay. Na vipi kama nikakupa njia ya kupata pesa lakini ile fedha Huwezi kununua gari.
Kuliko yule mtu ambaye hazungumzi kabisa. Huyo ana malengo kwa sababu alikuambia. Kwa hiyo wewe utatafuta mtaji ili uweze kujikwamua, uweze kununua hata hiyo gari.
Okay. Kwa hiyo akatokea mwanamke akakupa plani za maisha za hela, huyo ana malengo na wewe.
Eh. Akinipa chap chap, yani mbio, yani namchukua mbio mbio.
Mdogo wangu utaumia vibaya.
Kwa nini sasa?
Naweza nikakupa plani nzuri, plani kubwa, lakini sina malengo na wewe.
Sasa ndio mimi nachotaka
Mimi malengo yangu, nimekupa plani, umenunulia gari, lile gari nimelishika, nimelipata, nikaondoka.
ehe.
Hapo pia nitakuwa na malengo na wewe.
Sitaki, so, yani unajua sijasema kwamba nachotaka mimi ni anipe malengo pia kufanya biashara yangu izidi kuwa na pesa. Kwa maana ile gari utakayompa utampa kama zawadi.
Ndio, nimekusababisha ukapata lile gari. Na haya umeshanipatia lile gari. Kwa sababu wewe tunaangalia pande zote mbili. Wewe unaweza ukawa na malengo lakini mimi sina malengo na wewe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunafanyaje?
Hatuna malengo wote.
Wewe una malengo, Tobias una malengo, umekutana na mwanamke ambaye hana malengo na wewe. Yeye anataka tu kuspend time na wewe, kuenjoy maisha na wewe, lakini unamjuaje?
Piga chini. Piga chini.
Unajuaje? Shida sio kupiga chini.
Sinaona tu dalili. Amekaa ametulia kila siku ni story tu za kawaida, mambo ya kawaida. Sasa wewe utagunduaje kwamba huyu hapa?
Nipe story mbili, nipe story moja ya kawaida alafu story moja ya mtu kuwa na malengo.
Eh? Ya kawaida labda ndio hiyo nimekutolea mfano kwamba mtu unakuta anawaza tu naomba simu, naomba hichi, yani anahitaji tu vitu.
Okay.
Lakini hakupi mbinu ya kupata hela zaidi. Labda angekwambia si hapo unaweza ukaanzisha biashara ya viatu ukazidi kupata hela ukaendelea kujikwamua kiuchumi.
Okay.
Sawa, ukaweza pia kuweza kujikomboa uchumi kwa kutumia hivyo viatu.
Okay.
Hivyo viatu vikawa vinazidi kukuongezea pesa.
Okay.
Akahitaji simu ukampatia, pale hakuna shida. Lakini hajakwambia hata kwamba unatakiwa ufanye jambo fulani alafu utajipatia fedha baadaye aje akwambie kwamba anahitaji kitu fulani.
Okay.
Hebu niambie hiyo imeingilianaje hapo?
Okay, na njia nyingine?
Ndio njia ya pili. Yaani njia ya kwanza hajakwambia kitu chochote, cha pili hajakwambia chochote ila anahitaji vitu.
Ila anahitaji vitu.
Ya pili amekwambia kitu na anahitaji kitu.
Kwa wewe huoni kama unajichanganya kwamba mimi nikupe plani za wewe kupata hela?
Hapo.
Kwa nini mimi nisifanye hiyo plani nipate hiyo hela?
Sasa ndio mnashauriana, yani mnashauriana kwamba hapa nifanye jambo, kwa nini tusinge kuliko tununue vifaa vya umeme, bora tununue vifaa vya spare za gari.
Okay.
Vifaa vya gari hivi, spare za magari au pikipiki, kwa sababu ukinunua vifaa vya umeme ndio wengine wanajenga, lakini sasa hivi watu wana vyombo vingi vya moto.
Okay.
Mmekaa hapo chini mnajadiliana, umeona?
Okay. Kwa hiyo shida yako ni majadiliano.
Kwa hiyo mkisha sasa majadiliano, si ndio malengo hayo ambayo yanatakiwa kutimizwa.
Okay. Kwa hiyo malengo ya kuwa na mtu kwenye mahusiano ni malengo ya kifedha.
Si ya kifedha mengi, watoto nini, yani hapo.
Okay. Nipe malengo yako mawili ambayo ukikutana na mwanamke ili umuoe ili awe mke wako, lazima malengo yako yawe hayo.
Haya hapo ambayo Si cha kwanza awe na wigo pia kutafuta pesa.
Mawili tu.
So mwanaume unaenda kazini kila siku. Alafu na yeye aende kazini, mtafute pesa, lishe familia.
Okay. Lengo lako la kwanza. Mwanamke mwenye pesa, mwanamke, let's say ni mwanamke ndo tunaenda huko, mwanamke mwenye kujituma, si ndio?
So sijasema mwanamke mwenye pesa, mwanamke mwenye kujituma.
Sasa kujituma lazima upate pesa, mwanamke mwenye pesa. Yaani wewe una pesa na yeye ana pesa, ndio kitu ambacho malengo yako. Lengo la pili.
Lengo la pili, mwanamke ambaye ana, yani sijui nisemeje, anajielewa, tuseme anajielewa.
Sema tu hivyo hivyo. Kujielewa kivipi?
Mwanamke anaweza akawa na wigo wa kutafuta pesa lakini hajielewi, familia yake haangalii, yuko huku, kesho yuko kule.
Ndo anapambana, mume wangu anahitaji mwanamke mpambanaji, anapambana. Anapambana apate fedha, muwe na fedha kwenye familia.
Ndo hicho nilicho.
Sasa muda anaopaswa kupambana ni muda wewe unataka awe na familia, anapambanaje?
Sasa anapambana ndio, lakini kuna ile mwanamke ndio anapambana anaenda kazini, lakini anaangalia familia yake. Kwa sababu wamama wengi sasa hivi wanatafuta wadada wa kazi, wanawachia watoto.
Naenda kazini saa 1 kamili. Naenda kazini, okay.
Yeye hata hafuatilii mtoto alikula hajala.
Naenda kazini saa 1 kamili. Narudi, natoka kazini saa 12 mpaka nifike nyumbani ni saa 1 ama saa 2. Saa hiyo watoto wameshaanza kusinzia, wameshakula, wamelala. Naiangaliaje familia? Natoka asubuhi narudi jioni.
Familia lazima kwanza ufuatilie kwanza hata kesho yake asubuhi. Kama ndio umerudi umekuta wamelala washapumzika.
Ndio.
Kesho asubuhi lazima umuulize mtoto wako jana ilikuwaje.
Asubuhi naenda kazini saa 12. Saa hiyo watoto wamelala, huwezi kumwamsha.
Sasa hiyo lazima umwamshe mtoto.
Imagine wewe ni mtoto saa 11 na kuamsha.
Shule anaenda saa ngapi? Shule anaenda saa ngapi?
Sasa ameamka, nisikilize.
Shule anaenda saa ngapi? Saa 4 asubuhi.
Nisikilize.
Ehe.
Nimeamka mimi mama kwa kuchelewa. Kumbuka jana nilikuwa kazini nimechoka, nina uchovu wa hapa na pale. Nimeamka saa 12. Mtoto saa hiyo na muda gani wa kukaa naye? Watoto siku hizi school buses zinapita saa 12.
Ndio.
12 kamili watoto wako barabarani. Nitamwamsha saa ngapi? Nipate muda wa kumwandaa yeye aende shule, mimi nijiandae saa 12 niende kazini.
Sasa at least hata siku moja moja, yani kwa wiki hata ikiwa mara tatu nne ni sawa. Hiyo moja hiyo achana nayo, labda ndo utakuwa busy.
Hizo siku nyingine
Huwezi niambia mama kwa mtoto wake yuko busy.
kazi.
Hapana.
Na wewe unataka nipambane.
Hata kama ni kazi. Hata kama ni kazi.
Basi wewe unaonaje kwamba mwanamke wako asifanye kazi, wewe ufanye kazi ili nilee familia ipasavyo?
Ni sawa pia, lakini mama pia anapaswa kukaa na familia, ajue kwamba familia yake imeishije. Japo sasa hivi ndo maana unakuta walimu ndo wao wanagundua matatizo ya mtoto, sio mzazi.
Okay. Yeah, kuliko mzazi. Hiyo iko kweli.
Kwa sababu mtoto anakaa na mwalimu masaa mengi kuliko mzazi, ndo maana unakuta tofauti. Kwa hiyo ni vyema pia mwanamke na yeye akawa anatenga muda kukaa na mtoto wake, ajue hichi ana tatizo gani, anaishije.
Okay. Ndio maana nikarudi nikakwambia mimi ni mke wako, nikamwambia Bwana Toby, ili kuna nabanwa kazini kama unavyojua kazi.
Hiyo inasaidia.
Let's say hapa pa kuna muda unabananika kweli karibia wiki nzima.
Ndio.
Kuna safari imetokea, kazi za nje unasafiri, si ndio?
Ndio.
Takribani kama mwezi, miezi miwili sipati muda wa kuzungumza na mtoto. Jumapili ninaitiwa kazi, Jumamosi kuna nini, niko kazini.
Sasa siku utakayo.
Sasa tulia kwanza nimalize. Mwezi mzima nikamwambia Bwana Toby, nakosa muda wa kukaa na familia, sijui mtoto ana tatizo moja mbili tatu, maana muda mwingi sikai nyumbani. Unaonaje nikaachana na kazi, pambana mwenyewe, mimi nikakaa nyumbani na familia?
Ni kumbuka, lakini ni lengo ambalo mimi nililieka.
Ndo na mimi nikaja nikakwambia hivyo, mimi mama nimeona mwenyewe nakosa muda na watoto wangu.
Sasa mwishoni nikiona kama mwishoni mama akiniambia na mimi nikiona kwamba kweli kuna ubizi wa hapa na pale, basi nitamtafutia tu kabiashara chochote afanye karibu na familia.
Okay. Cha msingi awe karibu na familia.
Akae na familia sasa, maana sasa unakuta majukumu yanambana nini.
Okay. Na wale wanao sawa, tuna malengo, umenipata mimi nina malengo na wewe, wewe una malengo na mimi, si ndio? Inatokea hivyo, kuna watu wanakutana wote wana malengo. Yale malengo yaka katikati ya safari hatujafikia lengo, mimi na wewe mapenzi yakaisha. Inakuwaje?
Katikati ya malengo hatujayafikia.
Malengo bado hatujafika hata lengo moja kwenye malengo mawili ama matatu.
Hiyo ilikuwa sio riski, inabidi tu ukubaliane na hali halisi.
Ni mwepesi wa kukubali makosa au ni mwepesi wa kukubali liende ama ni mzito?
Sasa unajua kuna siku moja uliniambia tu we kama mtu anazingua mwache aende, uliniambia mwenyewe na mimi namwacha tu.
Kwa hiyo unanisikiliza mimi.
Nenda.
Kwa hiyo nikikwambia Toby lala hapo unalala.
Sasa nenda tu. Yeye hata ukiniambia nilale sasa hivi, mwache aende kwa sababu haikuwa riski. Sasa pengine ungeweza ukaishi naye ale familia vibaya, yani mambo yasiende vizuri, akuchiti.
Kumbuka kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. Kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa.
Kosa sio kosa.
Hapo ndo amekosea mara ya kwanza.
Sasa amekuacha, sasa mtu amekuacha kabisa, nataka aondoke zake, utamng'ang'ania?
Kuna kuzungumza.
Amezungumza hamjaelewana. Yeye anachotaka ni kusepa tu.
Kona uko tayari. Basi na wewe ulikuwa hujapenda.
Aondoke. Sasa umependa ndo hiyo umependa, yani umependa.
Maana mimi nimekupenda Toby, hata ukinizingua nitavumilia, nitatafuta namna lile kosa ambalo limetokea niliache, nilibadilishe, tufanye njia nyingine. Sasa wewe kama tu mtu akikosea mara moja unakubali tu aende, utakuwa na wangapi?
Sio mara moja. Kama anataka kuondoka yeye aondoke.
Utakuwa na wangapi?
Sasa unajua mtu ambaye utaishi naye kwenye malengo, yule ambaye amekubali muendane kote kwenye shida, raha, hivyo.
Kuna bahati mbaya.
Bahati mbaya kwenye
Wewe pia ni mwanadamu, sio malaika. Kwa hiyo kuna kukosea kwenye mahusiano, kwenye ndoa kuna kukoseana. Sasa wewe kila nikikosea tu tap naishia. Akija mwingine utakuwa na wangapi? Historia yako itakuwaje?
Sawa. Haya, tuseme kakosea nini, labda pengine niweze nikamwacha au nikaendelea naye.
Wewe kosa gani ambalo huwezi kumwacha
Mimi hamna kwa sasa kwa sababu halijatokea.
mpaka litokee? Kwa hiyo kwanzia umekuwa mahusiano yako ulioanza nayo siku ya kwanza mpaka sasa hivi uko na
Yani unazungumzia hivyo. Ngoja nikwambie, yani cha kwanza si mtu akichiti. Yani unajua kabisa ni star ni ametoka kwa mtu kabisa yani.
unamwacha.
Huyo ni mtu wa kumsamehe.
Yeah, unasamehe.
Si hilo sio kosa la kusamehe kabisa. Labda kwa kuwa wewe ni wa kike.
Kwa nini? No, sio kwa sababu ni wa kike.
Ndio hivyo yani ipo.
Kwa hiyo huwezi kumsamehe mtu. Na wewe ikatokea umefanya hivyo na mimi nikakataa.
Sio kumsamehe. Yeye kwa nini afanye hivyo?
Kwa hiyo wewe unataka kwamba tulipizane kisasi yake enda na mimi niende, si ndio hivyo?
No, sio kulipizana kisasi. Nimekuuliza means kwamba mimi sijachiti, lakini wewe nimekushika na hilo kosa.
Umenishika na kosa.
Yeah. Mimi sifanyi kwamba tulipiziane.
Mimi siwezi sasa nikafanya hivyo kwa sababu mimi nishajua niko na mke wangu, nitadili naye nyumbani huko.
Okay.
Habari za michepuko chepuko, achana nayo. Wewe jana yenyewe ulinifundisha ukasema pale kwamba ukiona gauni mtu kavaa mtu, na wewe mnunulie mkeo. Ulisema hapa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa
unajua kabisa mimi sitaweza kufanya.
teza. Sawa, mmekubaliana tukanunua sare. Tumeshona kitenge mimi na wewe, tuko sare.
Sawa ni kweli.
Tuko na vile vitenge sare. Kwenye mahusiano, sio kwenye ndoa, kwenye mahusiano.
Ndio. Kwenye mahusiano tu, yeah.
Ikatokea mimi nimeteleza. Tutaachana?
Hasa kwani vitenge vina kazi gani au nguo ina kazi gani?
Twende kwanza, twende samba, twende tunaachana.
Mnaachana vizuri, kwani nguo inasababisha nini?
Tukiachana ile nguo inafanyaje?
Choma moto.
Unampa baki nazo zote mbili au wewe unachukua ile wewe ubaki nayo?
Unaweza ukachoma moto, unaweza ukavaa, ukafanya hata dekio ni sawa.
Okay.
Ni maamuzi ya matumizi yako tu binafsi.
Kwa hiyo ulichukua maamuzi gani?
Maamuzi sijaifanya maamuzi ambayo unaniuliza.
Yeah, kwa hiyo bado iko kabatini.
Bado niko kwenye process hapa, nataka ninunue suti avae mke wangu na mimi.
Okay. Una malengo, utafika mbali.
Unaonaje?
Kwenye malengo yako utafika mbali. Basi mtazamaji wa Gift Online TV, tuko na maji ya uzima ambayo yanatupa nguvu ya kuwa humu ndani. Maji haya ni maji ya uzima, yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma yenyewe ni Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideoni wa Maili Sita. Kama unatokea mkoani Arusha, panda magari yanayokuja Moshi, utashukia kituo cha mashine. Mbele kidogo kuna bango kubwa la ratiba za ibada, utaingia na njia hiyo. Lakini kama unatokea pia Moshi mjini, utashuka kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana bango kubwa la ratiba za ibada ambayo ni Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Maji haya huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote, ni ndani tu ya huduma. Tunazungumza kuhusiana na je, unaweza kuwa na mahusiano na mtu ambaye hana malengo na wewe? Tukae tukijua tu malengo hayatokei siku ya kwanza mnapoonana. Malengo yanatokea baada ya muda mnaokuwa mpo kwenye hayo mahusiano. Ndugu yangu Toby amesema yeye hawezi kabisa kuingia kama hauna malengo. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikaingia, malengo yanatokea mbele ya safari. Nikwambie tu leo ni Alhamisi, TBT, usisahau kukumbuka kile kitu cha nyuma ambacho kilishawahi kutokea. Hii ni Gift Online TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nikutakie weekend njema.